Kadhalika kuna changamoto nyingine ambayo ni kwamba mathalan ikitokea baba na mama wameachana, wamebarikiwa mtoto, kuna kawaida mtoto akiwa kwa mama, wa mama huwazuia wa baba kuja kuona watoto zao, au baba anamzuia mwanamke asije kuona mtoto, anamnyimia au anamfanya mtoto kuwa kitega uchumi cha kupata pesa kutoka kwa baba. Qala Allahu Ta'ala, la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi, asidhuriwe mwanamke kwa mtoto wake wala baba asidhuriwe kwa mtoto wake. Maanake nini? Wanachuoni wa tafsiri wakitafsiri aya hii wanasema kwamba baba akitaka kumwona mtoto wake mama asizuie. Kuna wanawake tabia yao ni hiyo, wakiachana wako na mtoto wao, kikubwa wanachokifanya ni kuzuia mtoto, baba asione mtoto, anazuia mtoto asiende kwa baba yake kwa kigezo eti huko kuna mama wa kambo, simwamini mtoto wangu atakwenda kuishi vipi, au kwa kigezo kwamba huko kuna baba wa kambo atakwenda kumtesa mtoto wangu. La tudara walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi, mzazi wa kike asizuiwe, asidhuriwe kwa kunyimwa haki ya kumwona mtoto, wala baba asidhuiwe haki ya kwenda kumwona mtoto wake.